Takaje? Very much. That was a short break. We are back with Football 90. Remember, we are in Gatanga Ward today, coming to you live from Gatanga. We always say tutaenda hapa na pale, hapa na kule. We look for those mashinani teams, those teams that do not play in the main leagues that we have. So today, tuko hapa katika Gatanga Ward and we are with Rwegetha FC. GK mwenyewe, coach.
Yes, me.
Uko hapa.
Niko hapa sasa.
Tumewatembelea. Mlisema kujeni, kujeni, kujeni.
Kujeni hapa sasa. Huku kwetu mkija mnakuja na baraka.
Ndio sisi hawa. Ndio hiyo.
Yep.
Baraka tumezileta.
Mshazileta.
Aya, niambie hii timu yenyu kwanza.
Okay, asante.
Mnacheza county league, sio?
Tunacheza county league.
Mko namba ngapi saa hii?
Saa hii tuko namba 1. In the whole county.
Mnaongoza?
We are leading. We are the leaders.
Ala. Very nice. After how many games?
After 14 games, we have managed to get 33 points.
How many wins?
With 11 wins. I lost 3 games. No draw.
Mmejipanga vizuri eh?
Tumejipanga vizuri.
Hii ni mambo na unbeaten.
Yep. So tushacheza ligi ya kwanza, first leg imeisha. Sasa tunajiprepare kwenda second leg.
Kwenda second leg.
Yep, and we are hoping for good results.
It looks like muko na kismat mzuri sana. Kuenda 14 games unbeaten sio rahisi.
Yep.
Siri ni nini?
Siri ni kuongea na wachezaji, mkuwe mnasikizana na wao, na if wanaweza kuwa na kila kitu adequately funded, then game yao inaweza inuka.
Yes.
Hapa tuko na talanta mzuri sana wachezaji. Kama tunaweza pata maskauti wazuri kutoka nje.
Yes.
Mimi niko na wachezaji kutoka kwa timu yangu Rwegetha FC wenye wanaweza cheza ligi ya juu, lakini for now wamesema waanzie hapa chini kwao, then if bahati itapatikana watatembea pale juu.
That means you've answered partly my next question kwa kuuliza story ya talents. Muna get wapi hizi talents? Because it means mmeassemble kikosi poa sana ile imeenda unbeaten so far.
Yep.
Yes. Talents mnatoa wapi?
Wachezaji wangu wako na vipawa tofauti.
Yes.
Hawa watu huwa anajitolea sana sana. Wale wako na talents sana sana ndio huwa tutawatumia kuonyesha hawa wengine. Juu talent sana sana huwa inapeanwa na Mungu.
Correct.
So tunaanzia na hawa wakuje waonyeshe hawa, kuna wenye huwa wanasoma kwa hawa wenye wako na talents. So niko na furaha sana kuona niko na wachezaji wazuri, wachezaji wengi.
Hujanijibu bado, nauliza where do you scout these players? Mnawatoa wapi ndio waingie katika hii timu yenu ya Rwegetha?
Tunawatoa bado hapo mashinani, hatujanufaika kutoka pale nje kutafuta wachezaji kule nje. So tuko bado tuko hapa mashinani, tunatoa tu around.
Okay.
Yeah.
So kuna setup ile mko nayo yenye niambie, for example, last game mmecheza wapi?
Yes.
Mmecheza home ama away?
Tumecheza home.
Mmecheza home.
Yes.
So when you have away games, expenses zinaenda juu.
Yes.
Nyi hujipanga aje?
Kabisa.
Hii ndio inatoka wapi?
Okay, first tuko na fan base mzuri sana. Mafans wetu huwa anajitolea sana. Ndio sana sana ndio masponsors wetu wakubwa. Na tunaomba kama tunaweza pata wengine kule kutoka nje wakuje wasaidie timu. Tunaweza kuwa na furaha sana kwa sababu mafans hawatoshi, kwa sababu pale gharama iko juu, fare unapata tunaenda bali tena ile pesa mafans wametoa haitoshi.
The farthest mnaenda, maanake mnacheza hii ni county league ya Murang'a, sio?
Yep.
The farthest mnaenda ni wapi kucheza game?
Kutoka hapa sasa tuko Gatanga constituency.
Yes. Tuko Gatanga, yes.
Tunazunguka constituency zote. Na hii ikiwa county league tunacheza tupate promotion.
Yes.
So sasa hatuna mashida mingi sana juu hatuendi mbali sana. Lakini tunazunguka all the constituencies na bado tunapata tuna changamoto kidogo. So tunaomba tukitoka pale nje kama tunaweza pata wengine kutoka nje watusaidie, then tunaweza saidika hapo.
Okay. Najua mko na targets and aspirations. Hii timu ukinipatia historia kidogo tu, unipatie tu historia kidogo tu, mliform lini mpaka mahali mmefika saa hii na target yenu ni wapi mkielekea juu?
Yes. Asante sana. Rwegetha iko na historia mzuri. Juu sisi Tumepata bado timu ya Rwegetha iko, lakini sisi kwa hii ligi wenye wanacheza saa hii tuliform 20 or 2007 na up to there tumemanage kupata wachezaji kutoka kwa academy, tunawapromote, wanakuja wanaingia kwa timu senior, wanaendelea mzuri, then up to there tuko na changamoto mingi sana. Yep.
So nimeona kuna youth team iko hapa.
Yes.
Mko na youth pia. Sio timu mingi sana za county ziko na hiyo development structure, wanasema tuchukue hata youth team tuweke hapo.
Yes. Kabisa.
Ilikuwaje mpaka mkaform hii youth team na imesaidiaje team?
First of all tumeona hapa kwetu tuko na talents mingi sana. Na ndio maana tukakuja na hii idea ya tukuje na academy yetu ili first of, kabla hatujatoka nje kwenda kutafuta mchezaji kutoka nje, tuna scout pale kwa academy yetu, tukiona yeye anafaa kujoin timu yetu, kuna ile mikakati huwa tunatumia, then anakuja tunampromote. First tunampromote kutoka kwa academy, anakuja anajoin timu yetu. Ndio sasa tukakuja na hiyo mikakati ya kuunda hii academy team.
Okay.
Yes.
Tukimalizia, because unajua tuta interact na team pale.
Okay.
Unajua team ikianza kufanya vizuri, wanasemanga success has many fathers.
True.
Ka team kakianza kuperform vizuri, kuna wale wanajitokelezea.
Kabisa.
Kwanza waheshi. Hawajavizia vizia hapo, waambie sasa kuna vile tutajipanga na nyinyi sasa.
Asante sana. Saa hii najua tunaelekea msimu ya siasa. Saa hii tunajua tuko na wageni wengi sana. Wanatamani sana kuwa na sisi juu ya the best team in our county. Saa hii wanaona tena ile tumekuwa na watu wengi sana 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 mafans na wanasiasa, unajua wanatakanga ile idadi ya watu.
Wakiona watu hivi wanafurahi sana.
Wakiona watu ni wengi, Wanafuraha sana. Tena performance ya timu yetu pia inawaita, inawaleta karibu na sisi.
Correct.
So tungeomba pia wanasiasa waweze kusaidia, sio tu kuanzia wanaona timu ishajiform pale chini, juu tuko na talanta mingi sana, watoto ni wengi sana, wana mashida mingi sana. Juu tusipounga hii timu ya academy tunaweza kuwa na changamoto ya watoto wamepotelea kwa bangi, mihadarati, kila kitu. So tungewaomba wanasiasa waanzie pale chini, walete hizi matalanta, walete michezo mingi juu tu concentrate sana sana na uwanja.
Very nice. GK, nakushukuru sana. Rudi kwa team sasa pale wapatie mawaidha na training kidogo. We shall join them tuongee na wao tena after tukishamaliza. Sawa? Tunafanya substitution sasa. Meg.
Sawa.
Mimi nimetoka sasa.
Umeondoka.
Uko na Kapi.
Kiwanja ni ya Queen sasa.
Kapi, kuja, kuja. Kuja usimame tu hapa. Usiogope.
Actually, huyu ni assistant coach.
Eh?
The assistant coach.
Una miaka ngapi?
20. I'm 20.
Imagine.
20 years na wewe ni assistant coach.
Yeah.
Imagine.
Hii story Meg utatupatia vizuri. Haya, shikilia hapa.
I'm looking forward.
Mimi nimeingia sub sasa.
I'm here with Sylvia Nduta. Sylvia Nduta is assistant coach of Rwegetha FC Queens. Sasa Sylvia.
Poa sana.
Ati uko 20 years. Unajua umeniambia kitu na I'm like, hii passion ulitoa wapi ya football?
Yes, I'm 20.
Juu lazima uko umecheza cheza ndio mpaka unakuwa coach.
It just started when I was little. Juu my passion for football.
Ilianza ukiwa mdogo.
Nikiwa tu mdogo. And then growing up with boys wanacheza game football. Ilitoka tu hapa kutoka utotoni.
I know that feeling. I was the same. I know that feeling of growing up with boys. You want to ride a bike, you want to play football, you want to swim, you want to do everything.
Yes, you want to do everything that they're doing.
Hebu niambie, hii timu yako sasa mko mademu wangapi?
Say we are 26.
Kuna wenye wako shule ama mko tu nyinyi wote?
Kuna wenye wako shule na then kuna wenye tuko hapa, wengine wako somewhere wameshikana kidogo.
Very good. Hii weekend you played your third game this season.
Yes.
Ya County League, by the way. You've won how many out of 3?
We have won 2 and unfortunately we lost that one.
Don't worry, it happens. That's football. Niambie about game ya jana. Jana ama Saturday jana?
Yeah, it was Sunday. Jana.
Jana, yes.
It was good for us. We cannot complain.
Mlicheza na nani?
We were playing versus Matenjagwa.
Where was the game? Where was the match?
Home grounds hapa hivi.
Oh, nyinyi ndio mlikuwa mmehost.
Tulikuwa tumewahost. Na obvious home ground hawatoangi points. That's hiyo ndo notion iko, like home ground hakuna kutoka na points. So we do our best.
Ni nyinyi You did your best. Ili waja msikiaje considering mmekuwa mlilose? Of course mna look forward to win win. Ili wafanya msikiaje especially mkiwa home ground?
Hey, we felt nice. Juu tena kushindiwa home ground. Hey, that's a discouragement. Tulifeel poa juu Kulingana na ile game tulichezanga last Sunday, not last Sunday but one, it was not nice. We came up, tuka strategize and then we did our best. We are proud of ourselves.
Very good. That's the way to go about it. Sasa kwa hii league mko namba ngapi?
We are number 2.
Who is your threat?
Our threat is Kabati Starlet.
Kabati Starlets. How good are they?
But we are working to number 1.
Wao wamekuwa kwa league for how long?
They have played almost, I don't know, 5 years.
Kabati Starlets. Na nyinyi?
This is our first year.
First year. You've had it.
We started with number 1.
You've had it. This is their first year in County League. They have won 2 out of the 3 matches. The third win was actually yesterday, right here. And of course, we have all the reason to host them. So, hebu niambie, what are the plans? Mnajipanga aje kama madem ndio muendelee kushinda hizi? Because of course, you're looking forward to wins. You're chasing number 1. Ni nini ambacho mnakifanya?
As for now, we are training.
How many times a week? Training?
Daily.
Daily.
Training daily. Daily. If you have to miss, let it be thrice. Ukwe present. 3 days.
Otherwise you have to appear.
Yes. If you don't appear, weka bench kidogo at least.
Discipline.
Discipline lazima.
Very good. Okay. So of course, changamoto gani mko nazo? Challenges kwa hii timu yetu ya warembo?
As a beginning team, as in a upcoming team, tuko na challenges juu unajua tumejiform this year. Tuko na challenges kama za uniform, we don't have enough uniform. So wakati unaona tukifanya sub lazima mnaenda mna change, unaletea mwingine nguo which is not very hygienic, na viatu, vitu kama hizo.
Kama hizo. Emma, I think ananisikia. Mheshimiwa Emma, unasikia warembo wetu hapa, tuwapange. I know unawapanga sana, tuendelee kuwapanga zaidi. Si Emma anawa nini sana.
Ndio hiyo sasa, message.
Thank you so much. So nitakuwa na join coach wa junior. Hii team imejipanga. We've never hosted a team iko na queens, ladies, junior and senior team.
We also have under 12.
You also have Talk to me.
Wako shuleni, wako hapa class.
Tell me about it.
Ni vile tu they They have a bright future ahead.
So hapa future ni bright. For the three teams.
Yes.
Wao wana train two weekend na saa zile wamefunga shule ama how does it work?
Wao wanakuja weekend na obvious time ya PE wakiwa shule get to do one or two things.
Yeah. And they are doing well.
They are doing great.
Ah, great. There you had it. So we're going to be joined by the coach wa senior, no, junior team. Pia atuambie how he's preparing these boys to be senior as well.
Yes.
Thank you so much.
You're welcome.
Tutazungumza na timu yako. Of course tusikie how they did it. Mike. Naona hapo unachallengiwa na
Magirls washakuja wamesema hao wako ready. Kujeni tu msiogope.
Oh, tumalize na madem. Ah, well done.
Ah, washafika. Kapi yako wapi?
Kapi. Sasa Kapi, I think najua Kapi.
Huyu ndio Kapelo.
Kapelo namjua.
Hebu tuambie unamjuaje?
Huyu ndio mwaomba na.
Haya. Wewe ndio kina Meg?
Mimi yes. Mimi ni wa huku home. Tunajuania na Jerry huko church.
Church.
Yes.
Meg Usidanganye.
Church. Together.
Meg anaendaga church?
Jerry anaendaga church.
Eh?
Hebu mshow.
Jerry ni wa church ya home.
Aya.
Rwegetha, St. Teresa.
Yes.
Ni wa huko.
Mimi nishafika huko.
Umekuja?
Mara mbili.
Alikuja mara mbili.
Oh.
Mara twice.
Uliona kuko aje?
Kuzuri, kusmart.
Tunakuwa hivyo.
So zile rangi ziko huko? Bas.
Hizi.
Tuko hivyo.
Sisi ndio tuko.
Aya, sasa fanya hivi. Hii microphone yangu nataka tupatie. Utuintroduce hao wasichana wote tujue ni nani na anacheza position gani.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Aya, chukua hiyo ya Meg. Anza tu pale. Anza hapo mwisho.
Tuko na our lady here anaitwa Mo, ni mid. Tuko na Nyambu ni defense yetu.
Unaona vile amebonda tu ka defender.
Mo anaitwa Maureen. Yeah. Anaitwa Nyambu. Tuko na hiyo.
Kapi, shikilia mic hivi wakusikie. Hivyo.
Anaitwa Nyambu, our defense. Tuko na Tabe, our number 2. Tuko na Margaret, our midfielder. Tuko na Kate, number 9. Tuko na Our lady.
Ala?
Huyu atoka far. Huyu kama anapenda football sana.
Kweli? Anatoka mbali wapi huko?
Ai, huyu tumtoa huko Nyeri akakuja huku.
Wewe.
Anapenda football sana.
Tusikie hiyo story tu.
Number 6. Tuko na striker. Huyu anaitwa Eliza. Huyu ndiye striker wetu. Tuko na Mary number 3 yetu. Tuko na Sharon. Huyu na yeye bado ni striker, wanasaidiananga na Elizabeth hapa. Kanakimbia sana. Tuko na Martha na yeye bado 11. Tuko na Mogeshi Esther. Huyu na yeye kuna namba 9. 9, 10. 11. Tuko na defense number 5. Baba anatoshana.
Ndio hiyo sasa.
Ai, huyu na yeye ni super defense wetu.
Akiwekelea uzito upiti.
Huyu hawezi mpita hapa.
Caicedo.
Huyu nayo kumpita, ai. Unampita tu akiwa tuseme hiyo game hakuwa. Ni huyo sasa ako hapo amekula. Tunaona Vizuri.
Akashiba. Ndio hiyo.
Ndio sasa tuko hapa nika team doctor ketu, nika coaches.
Kila kitu. Nduta.
Hivyo.
Nduta.
Nika team doctor.
Lakini uchezangi Nduta?
Not really. But unajua ile hamu. Tachipata tu nikicheza tu.
Ndio hiyo sasa. Hiyo hamu. Kapi, hebu niambie kwanza. Anaitwa Chichi? Chichi inamaanisha nini?
Chichi. Nilijipata nikiitwa hivyo. Since day one.
Since day one.
Nikashika tu.
Bas. Mdogo nani Kapi?
Tuko shule.
Toto ni nani kwa team?
Hapa hivi mali tuko.
Martha.
Tuko na wakipa lakini wako huku. Kipa wetu anakuwa na kako grade 9. Our keeper.
Wait, wait. Goalkeeper ako grade 9.
Yes.
Ako shule hapa.
Hapa.
Because tuko kwa kiwanja ya shule, sio? We, that is very interesting. Nimenotice hapa Meg, kama una dread, wewe si ule mdeadly. Wanasema crazy balders kama mimi hawataki story yao sana. Hebu mniambie hii story ya dread imetoka wapi? Juu si mtu mmoja, sio wawili, sio watatu. Mpatie microphone nisikie. Caicedo, hebu niambie tumesemaje?
Nasema akili ni nywele, dread ni refu. Kiingia kwa grao kona nywele, akili ya kufunga ndo hiyo.
Aya. So sisi wenye hatuna nywele.
Depend iko wapi?
Very nice. Sasa mimi nataka challenge moja. Unaona hii ball vile mmenifanyia hiyo challenge yenu? Dakika 2 hapa. Meg, nisaidie hiyo ball. Tuone. Dakika 2 tu, Bob ananipea dakika 2 tumalizane na nyinyi hapa. Eh? So, tuingie tu ile circle yetu tulikuwa. Ule anabaki ndio tuko na zawadi yake. Si mnanielewa? Ule anabaki? Haya, kuja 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 kuja. Circle yetu iformiwe. Tuko tu hapo kwa circle vizuri. Hapa ndogo tu hivi. So, ball itakaa juu. Touch ngapi? Mbili kwanza. 1 2. Napeana.
Then you Toto umetorokea mpira.
Usihepe hivyo. Unaona vile amehepa? Usiondoke. Control pass. Tuone tutabaki na watu wangapi? Hakuna hata trial. Tunasonga kuja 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 hivi. Kasakol kadogo tu hapa. Nipasie ball, nipasie ball.
Hapa, si ndio Mike? Hapa.
Hapa hivyo. Tumeiform hiyo circle vizuri. Meg, hiyo meza yako ndio itatumaliza sasa.
Hii eh?
Eh.
Ndaitoa tu.
Haya. Tuanze? Tuende. Haya, wewe ushajitoa tayari? Pasia mtu yoyote, mtu yoyote. Sio lazima ikuje kwangu. Sio lazima ikuje kwangu, sawa? So tunaendelea na hii exercise yetu.
Pass to your opponent.
Meg akiongea na maboys pale, sawa?
Sawa.
Haya, Meg shika.
Kapi kapi. Kapi. A quick one. Niintroduce hii team one by one na unipatie nickname za kiwanja.
Sawa.
Anza hapo.
Sawa. Bahu. Anaitwa Bahu kwa kiwanja. Anaitwa Sawa.
Na jina yake na nini? Na nickname.
Francis Karori aka Bahu. Huyu na yeye anaitwa Simon Muhuhu aka Galesa. Peter Chega aka Chei.
Joseph Waweru aka Weche.
Coaches kuja hapa tu.
Solomon Mwangi aka Fafa.
Haina shida.
Anaitwa Kevin Kimotho aka Python. Joseph Buru aka Kamasu. Jeffrey Mwangi aka Mushara ama Rodri. Dennis Wetito aka Yoko. Anthony Buru aka Wameri.
Number one.
Leto. Sebastian Gogi aka Madueke.
You know, nimeficha teams mingi sana.
Yeah.
One thing I like about you, my nickname ziko huku.
Wazi. Ndio hiyo.
Yako ni gani?
Salah.
Oh, Salah. Tupigie Kapi makofi bana. Hii team, by the I love your spirit.
Wazi wazi.
Hebu niambie, Kapi, siri ni nini na hii team?
Okay, siri moja ya hii team. We love each other.
Ongea na huyu.
Okay, we love each other as a team. Na ukiangalia most of these people, wengi ni mavijana.
Naona.
Ni mavijana. These guys, they like football very much. Training huko hapa kila siku.
Every day.
Every day.
Monday?
Including even on Saturdays. Yeah, from Monday to Saturday. Then on Sunday tunaingia football. Yeah.
Mnakuanga na workout apart from ama tu ni kwa kiwanja sahi?
Okay, we still have workouts, especially on Wednesday.
Fitness, especially, yes.
Fitness, On Wednesday. You have somewhere along the way kwa plot, where you do some workouts.
Yes.
Gym.
Nice.
Yeah, we do some gym.
Umesikia kwetu kuna gym.
Yeah, we still have some gym in the team. Yeah.
Hebu niambie, mko county league?
We are still in county league.
Mmecheza games ngapi sahi this season?
14 games.
Mmeshinda ngapi?
Tumeshinda that 11 out of the 14.
Kuna draw hapo?
No.
No, ni kulose?
Tumelose mbili.
Lose mbili, mna win hizo zingine zote.
Zote ni win.
So mko namba?
Number 1.
Hey, makofi! Let me tell you, being number one is very easy. Kumaintain mnapanga aje?
So kumaintain, that's
Lazima ianze na psychologically, physically and willingly.
Sure.
Kapi, niambie hii timu yako naipanga. Ujumi sasa kusikia ati nini story ingine.
Hey. So from the start, tumeimprove on our training.
Yes.
So, and right now kuna sasa unaona weather imechange.
Yes.
Tumesema regardless of the weather, the situation ya weather, Tumesema whether it rains, whether it nini, sunshine, ikuwe nini.
Sunshine, Closest opponent ni nani?
Closest nasema ni Matenjago.
Mwenye ana walipigwa na mademu hapa.
Wako-
Ai bana.
Hao ndio wametukimbiza sana.
Mnaweza, right? 14 games, they have lost 2, they have won the rest.
The rest.
Karibu niongee lugha yetu Mike hapa. Mi juu hizi hii araero. Hii kushinda shinda manze lazima wakuwa wako na
Asante. Game yenu next ni wapi? Lini? 15th. Aya, Meg atatupanga.
Sawa.
Meg lazima tuende hiyo game.
Tufanye drill ya mwisho as we wind up.
Tukuje tuwaone. Yes, watupatie drill ya mwisho tukiwind up.
Yes.
Yes. Haya.
So as we wind up, then we take the drill.
Kabisa.
It's been amazing. By the way, Leo tumehostiwa.
Kabisa.
Sio tumehostiwa na chairman leo.
Leo tumehostiwa na chairman mwenyewe. Hapa unajua ni karibu kwa source wetu.
5 minutes.
Anaishi hapa nyuma tu.
Like 5 minutes.
Kwa mlima hapo nyuma, ukiangalia hiyo mlima hapo nyuma. Na kwa kina Meg ni hapa chini hapa. Karibu na hapa. Hiyo church wanasikia wanasema it's a walking distance to their place.
Kabisa.
Yes. So
It's been amazing, Mike.
Kabisa.
Having you here, of course, in Murang'a.
Kabisa. Another time.
Next time unanipeleka
Tutaingia kwa kwetu Suba huko.
Suba.
Utaweza na huko Suba?
And we always tell you, of course, Mike.
Yes. Wasichana wa Suba ndio na rangi yako.
By the way.
Yes.
That I know.
Subanese.
Nitakutana na wale wasichana naambiwa, wewe si wa Suba wewe.
Unaambiwa wewe ni wetu wewe.
Nimeambiwa mara mingi sana.
Bas.
Ni lifestyle.
Watasema hivyo. And by the way, actually when I was saying that I've been here twice before, tulikuwa hapa when Meg lost the mom, we were here when Meg lost the dad. So leo tunaenda tuwatembelee tena.
Kabisa.
Tutapitia hapo tusalimie mami na daddy kidogo.
Lazima.
Si ndio?
Hapo.
Bas.
Tutawapitia.
From us tunasemaga time inakimbiaga hata tujui inaendaga wapi.
May they continue.
Inapotea hivyo vile unaona.
Na maboys wako charge.
I'm telling you.
Mademu wako fully charged.
Lazima tutaenda game yao vile tumesema tarehe 15 or the next one we'll be there to watch them.
Of course. We'll be there.
So drill ya mwisho?
Drill ya mwisho?
Yes.
They show us how they do it. Ndio hiyo, mmefunga goli. Let's do this. You celebrate aje? Okay, we go, we go, we go. Ready.